Aha. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii basi utakuwa umekutana na taarifa ambayo inamuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si taarifa nyingine bali ni taarifa ambayo inahusisha yeye kuonekana kwenye filamu nchini Marekani. Hii staff ikoje? Basi ungana nami mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata habari iliyo full kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonekana Hollywood. Hii inaweza kawa habari njema sana kwa Tanzania. Stay tuned. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu. Ipoje? Sasa ipo hivi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo awali alitangaza kwamba anaenda kufanya kama tour fulani hivi ambayo itahusisha ama amejumuika na waandaaji wa filamu maarufu duniani, ambapo atakuwa kishoot, lengo ni kuitangaza Tanzania kimataifa. Sasa swala hilo ameligusia leo katika ziara yake akiwa katika jimbo la Kawe, akiwa maeneo ya Tegeta, ambapo amefunguka kuhusiana na sakata hilo. Nikinukuu kile alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, anasema, kazi ninayokwenda kufanya ni kuitangaza nchi yetu. Nina crew ya wapiga picha wale wa kimataifa ambao tunakwenda kwenye vivutio mbalimbali. Wanachukua picha na kwenda kutengeneza filamu ya Tanzania. Tunakwenda kuizindua Marekani na itaonyeshwa ulimwengu nzima. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kusisitiza swala hili la kuonekana kwa filamu ambayo itaonyesha vivutio mbalimbali vya Tanzania. Ukiongelea vivutio, of course Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana duniani ambazo zimebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya kitalii. Hapa naongelea mbuga za wanyama, wanyama wa tofauti, ya, milima, mito, mabonde na stuffs kama hizo. Vyote hivyo vinaenda kuonekana ulimwenguni sasa kupitia project hii ambayo rais pamoja na kamati wameweza kuiandaa ama wameweza kuiandaa kama nilivyosema na kuweza kuionyesha ulimwenguni. Nikinukuu kauli ama nikinukuu barua ambayo ilitolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano nchini Tanzania siku kadhaa zilizopita, inasomeka hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameanza rasmi kurekodi kipindi maarufu cha Royal Tour chenye lengo la kuitangaza Tanzania kimataifa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya Rais ya kuratibu mpango wa kuitangaza Tanzania kimataifa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas amesema Mheshimiwa Rais Samia atatembelea na kuonesha kwa wageni hao vivutio mbalimbali vya utalii, uwekezaji, sanaa na utamaduni vilivyopo nchini. Mheshimiwa Rais Samia na wageni hao wa Royal Tour wameanza zoezi hilo la kurekodi maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii na uwekezaji tarehe 28 Agosti 2021 katika maeneo ya visiwa vya Zanzibar, ambapo nimemaliza kunukuu, ambapo baada ya kumaliza visiwani Zanzibar hivi sasa tour hiyo ama Royal Tour inaendelea Tanzania bara, ambapo watapitia vivutio mbalimbali na kuweza kurekodi matukio kama hayo ili kuweza kuonyesha ulimwenguni. Hii iko vipi? Hii tunaweza kutolea mfano, kila nchi inakuwa na project zake ama inakuwa na namna yake ya kuitangaza nchi kimataifa zaidi. Unaweza kaona jinsi gani Rwanda, majirani zetu, wameweza kuitangaza nchi yao ya Rwanda kwa kutia ama kwa kuweka ndani ya uzi wa PSG. Nani asiyejua PSG hivi sasa? PSG ina mchezaji mkubwa duniani ama ina mchezaji bora kabisa duniani Lionel Messi. Naongelea pia kina Kylian Mbappe pamoja na kina Neymar Jr. Sasa kitendo cha kuvaliwa uzi ambao umeandikwa Visit Rwanda kidogo kinakuwa kinaipa shavu sana nchi ya Rwanda. Hivyo basi Tanzania pia kwa kupitia project hii ambayo itashirikisha mtu mkubwa kabisa ama citizen number one ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuonekana kupitia filamu hiyo. Hii itaweza kuitangaza Tanzania ama itaweza kutangaza vivutio, uwekezaji na vitu vingi ikiwemo utamaduni ambavyo vinapatikana nchini Tanzania, na hivyo basi kuweza kutoa shavu ama kuweza kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania pamoja na nchi kwa ujumla kuweza kupata wawekezaji, kuweza kupata watalii na kuongeza kipato kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii pia ilionekana ama watu wengi walioji sana walimuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia vazi fulani hivi. Tunamjua rais ni mtu wa kutupia sana, ama kwenye swala la mavazi yuko vizuri sana, ama ana identity yake ambayo ukiona vazi lake unajua kabisa huyu ni Tanzania number one. Ambapo picha ambazo ziliweza kuenea mitandaoni siku ya juzi ni picha ambazo kidogo zilikuwa interesting, ukizingatia alikuwa ametupia vazi fulani hivi ambalo tunaweza kusema ni culture, vazi aina ya dela. Of course ni mavazi ambayo yamezoeleka kuvaliwa na watu wa pwani. Hivyo basi na yeye kama mwana pwani ama Mtanzania ameweza kutupia vazi hilo, na of course ilikuwa interesting. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza ama anaenda kupresent Tanzania kimataifa zaidi. Sasa pia kitendo cha filamu hiyo kuzinduliwa nchini Marekani, of course ita draw attention ya watu wengi sana, na hivyo basi kupelekea filamu hiyo kuweza kutazamwa na watu wengi kama nilivyosema hapo awali, na kuweza kuvutia zaidi watu kuweza kutaka ama kuifikiria ama kuwa na interest na Tanzania sasa kulingana na vile ambavyo itakuwa promoted. Of course wanasema biashara ni matangazo, hivyo basi kama unataka kutangaza bidhaa zako ama kama unataka kutangaza kile kitu ambacho unakifanya, huna budi kuweka jitihada katika swala la utangazaji ama swala la marketing, na ndicho ambacho inaenda kufanyika nchini Tanzania, ndicho kinachoenda kufanyika kupitia tour hii ambayo imeandaliwa ambayo inaitwa Royal Tour, ambayo itamhusisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyosema, project hii ni kubwa sana na of course tutegemee labda mbele kuona watu mashuhuri nchini Tanzania. Hapa naongelea kina Harmonize, kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, sababu hawa ni miongoni mwa watu ambao wamejizolea fan base kubwa sana, na hivyo basi kupitia kuwatumia wao itaweza kuipromote zaidi ama kuinogesha zaidi filamu hiyo. Huo ni mtazamo wangu ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa BILL Media. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na swala hili? Je, unaona kuna haja ya kutumia watu wengine mashuhuri? Of course, rais kama citizen number one, yeye ana ukubwa wake na ana mvuto wake na of course ita draw attention kubwa sana. Lakini pia kwa kuwatumia watu mashuhuri hawa inawezekana ikachangamsha zaidi na kupelekea project hii kufaulu kwa kiasi kikubwa. Je, nini ushauri wako? Usisahau kudondosha maoni yako kupitia hapa hapa BILL Media ili tuweze kuenda sambamba mimi na wewe.